Tukisonga mbele ni kwamba timu za Buruburu na A3T zimetoa ubingwa wa makala ya mwaka huu ya michuano ya soka ya Rausha Kipaji iliyokamilika leo katika viwanja vya shule ya upili ya Nakuru na ya wavulana na wasichana zilizoko katika kaunti ya Nakuru. Timu ya Buruburu iliongoza jedwali la wasichana na kuibuka washindi wa taji kuu mbele ya Victoria Sports iliyomaliza katika nafasi ya pili, nayo A3T ikaishinda AC Manyani katika fainali ya wavulana wasiozidi umri wa miaka 20 na kuibuka washindi. Mofa ilitoa ubingwa wa taji wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17, nazo timu za Tomok na Mofa zikatoa ubingwa wasichana na wavulana wasiozidi umri wa miaka 15. Aidha, Mofa pia ilishinda taji ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13, Matunda Junior ikatoa taji ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 11, nazo Nakuru City A na Nakuru City B zikashinda vitengo vya wachezaji wenye chini ya umri wa miaka 9 na 7. Jamhuri, Ubunifu Kings, Lion Sports, Chugo, Pulse Soccer Talent na Silver Eagles zilishinda taji ya plate. Takriban timu 200 zilishiriki kwenye mashindano hayo ya siku 4.
Been coming with coaches, coaches who lie to kids and even fix kids to categories where they don't belong. It has affected our football. So when we come to play in top level, we don't find or we don't get the right material of players that we need to even compete for our country.
Kitu ya kwanza lazima wachezaji wapate play time, especially hapo age ya U7, U9, U11 na U13, because your age ni development. Yeah.